Atafanya majukumu yake kwa mumewe kiasi cha uwezo wake, asikalifishwe, na mume naye afanye majukumu yake kwa mkewe kiasi cha uwezo wake, asikalifishwe zaidi ya kile anachokiweza. Yaani maana yake, walahunna ala rijali, wanayo haki hawa wanawake juu ya hao waume zao waliowaacha. Walahunna, wanazo hawa wanawake, ala rijali, kwa waume zao waliowaacha, min alhaqi, katika haki, yani kuna haki zao kwa hawa waume wao. Mislu mali rijali alaihinna, kwa mfano ule ule ambao kuna haki zilizo kwa wao wanawake za waume. Mke kakalifishwa anapaswa afanye hivi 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 kwa mume wake, na mume akakalifishwa anapaswa afanye hivi na hivi na hivi kwa mke wake. Bil maarufi, kwa wema. Alladhi, wema ambao amara taala bihi min husni al-ashara, wema aliyouamrisha Allah kwenye ndoa ni hawa watu wakae vizuri kwa wema, maelewano, mahusiano ndani ya nyumba yawe mazuri, sio matusi, visasi na mambo mengine, wakae vizuri. Watarki dharari, na waache kudhuriana, asitengeneze mtu mazingira ya kumdhuru mwenziwe, wakae vizuri. Wanahwihi, na mfano wa hayo. Kwa hiyo mume atekeleze majukumu yake kwa kipindi chote cha eda, na mke naye atekeleze majukumu yake kwa kipindi chote cha eda. Wanasubiri mpaka eda ikisha, kama hawana tena haja ya kurejeana, eda ikisha ndo tayari hapa ndoa imevunjika rasmi. Huyu si mume kwa mke huyu tena, na mke huyu si mke kwa mume huyu tena. Lakini ndani ya kipindi cha eda mume ana haki ya kurejea wakati wowote. Walahunna mithlu alladhi alayhinna, wana haki zao wanawake juu ya waume zao kama ambavyo wana wajibu wao wanawake kwa kuwatendea waume zao. Bil maarufi, kwa wema, alladhi amara taala, wema ambao ameamrisha Allah mtukufu, bihi, kwao, min husni al-asharati, wakae vizuri, wawe na maelewano na mahusiano mema, isipokuwa lile jambo maalum la mke na mume, madamu wako kwenye talaka lile halitendeki. Lakini mengine, haki nyingine kama kawaida. Watarki dharari, na kuacha kudhuriana, iwe kwa ulimi au kudhuriana miili, hapana, wasidhuriane. Wanahwihi, na hujuma nyinginezo, wasifanyiane hujuma, wakae vizuri. Walirijali alaihinna daraja, na wanaume wamepewa daraja zaidi juu ya wanawake. Kwa hiyo wanawake wawaheshimu waume zao, nidhamu ya nyumba ndo itapatikana. Kama mwanamke yeye ndo kama moto wa kifuu, yeye ndo mtoa maamuzi, yeye ndo anayeongea kweli, mume siku zote muongo, haiishi hiyo ndoa. Wengine Tyson nyumbani. Kwa hiyo lazima mwanamke aheshimu hadhi yake na hadhi ya mume wake, asimjie juu, aonyeshe nidhamu. Walirijali, wamepewa wanaume, alaihinna, juu ya wanawake, darajatan, wamepewa daraja. Wanaume wao ndo supervisor. Arrijalu qawwamuna ala nisai, yani lirijali ala nisai mizyatun, wanaume juu ya wanawake wana kipawa maalum wamepewa. Wa hiya fima amara taala bihi, nacho kipawa hicho ni kile alichoamrisha Allah mtukufu, min alqawamati, huyu mwanamme ndo awe msimamizi wa mambo ya mwanamke. Arrijalu qawwamuna ala nisa. Sasa atakapotaka mwanamke kufosi aondoshe hiyo nafasi ya mume achukue yeye, ndoa itakuwa haina salama. Mwanamme ndo kapewa wadhifa huo. Mwanamke anapotaka kumpokonya mumewe huo wadhifa, ndoa itayumba. Kwa hiyo alichopewa mwanamme juu ya mke wake, alqawama, usimamizi, overall supervision, asimamie. Walinfaq, mwanamme kapewa jukumu la kutoa huduma, ahudumie nyumbani kwake, ampe matumizi mke na watoto. Kwa mwanamke si lazima, hata kama anafanya kazi, mshahara wake, mapato yake, anaweza akafanyia mambo yake Jukumu la mwanamume liko pale pale, ahudumie nyumba yake. Wale imrati na kuhandle mambo ya nyumba, kusimamia. Wa wujubu taa, na pia mwanamume amewajibishiwa atiiwe na mke wake. Fahiya darajatu taklifi, daraja aliyoileta hapa Allah ni daraja ya taklifu, mambo ya uwajibikaji. Mwanamke awajibike kwenye ndoa yake na mumewe. La tashrifi, sio kwamba mwanamume ndo yeye mtukufu sana, hapana. Kapewa hii hadhi. Ni kama ofisini tu kuambiwa huyu ndo bosi wenu. Mnaweza mkamuona mtoto kaja pale fresh from school, nyinyi mijitu mizima ya zamani, msije mkasema sisi tunaendeshwa na kitoto hichi. Kitoto lakini kina uwezo kuliko mlionao nyinyi. Apewe heshima yake, ni bosi hapo. Umefahamiana? Si kwa sababu yeye mtukufu sana kuliko watu wengine. Kupewa dhamana ya usimamizi wa mambo haina maana kwamba wewe ndo unajua kila kitu kuliko walioko chini yako. Chini yako kunaweza kukawa kuna watu wajuzi, wazoefu kuliko wewe. Unatakiwa uwe na adabu nao na uwatumie vizuri, uwashauri. Wewe umepewa jukumu moja tu la supervision, msimamizi. Kwa hiyo haina maana kwamba wanaume watukufu sana kuliko wanawake. Wako wanawake wana hadhi za juu za utukufu, wachapa ibada sana kuliko hata baadhi ya wanaume, wakarimu kuliko baadhi ya wanaume. Lakini sharia ndio imewataka wawe na discipline kwa waume wao. Liqaulihi ta'ala, na tumesema haya kwa kutegemea kauli ya Allah aliyosema, inna akramakum indallahi atqakum. Vipawa vinatofautiana miongoni mwenu, lakini utukufu wa mtu kwa mtu mwingine au wa mtu kwa watu wengine hauji kwa sababu ya kabila yake, uwezo wake wa mali, elimu alionayo. Hapana, si vigezo vya utukufu. Inna akramakum indallahi, aliye mkarimu zaidi mwenye heshima na utukufu miongoni mwenu mbele ya Allah, atqakum, ni yule atakayekuwa ni mwenye uchamungu kuliko wengine. Kwa hiyo kuna wanawake wana uchamungu wa hali ya juu kuliko wanaume. Inawezekana jidume levi halina insafu nyumbani, akapata mwanamke akamshauri mambo ya kheri, akampa miongozo, lakini sasa akajitia hamnazo na yeye kwa sababu akapewa dhamana. Sasa umenioa, nimekuoa, usiwe mkaidi. Kama umepata kipaji cha kupewa mwenye maarifa kuliko wewe, tumia maarifa yake vizuri. Haiwezekani basi mmeambiwa mlipoozeshwa, fa imsakum bil ma'rufi au tasrihum bi ihsani, kaeni kwa wema, ikishindikana basi tenganeni kwa ihsani, pawepo na ihsani kati yenu. Wallahu azizun hakim, Allah ana nguvu, hata mkifanya asivyotaka hamumshindi, kwa sababu yeye ana nguvu. Hakimun, lakini pia Allah ni mwenye hikma, mambo yote aliyopanga na kuamua kayaweka kwa hikma ya hali ya juu sana. Yani wallahu ghalibun, Allah ni mwenye kushinda na hashindwi. Yantakimu mimman asahu, atalipiza kisasi siku moja kutokana na wale waliomuasi, waliofanya tofauti na alivyotaka. Maana akajiita Aziz, hamumshindi. Hakimun fi amrihi, pia Allah ni mwenye hikma kwenye upangaji wa mambo yake. Wa tashri'ihi, na anavyoweka sheria, fanyeni hivi na msifanye hivi, hili muhimu kuliko hili na hili nambari ya pili. Kila alichokipanga akakipanga kwa hikma. Thumma bayyana ta'ala, kisha akabainisha Allah mtukufu tariqata talaqi ash-shar'iyya, akatubainishia kwenye aya inayofuata njia ya talaka ya kisheria. Talaka ya kisheria inakuwa hivi. Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, at-talaqu marratani. Hapa tegeni masikio musikilize vizuri. At-talaqu, talaka, marratani ni mara mbili tu. Yani talaka inayomwezesha mume kumrudia mkewe ni mara mbili tu inaruhusiwa. Ukishamuacha mkeo mara mbili, mara ya kwanza una haki ya kumrejea. Ukifanya hilo jambo mara ya pili, utakuwa una haki ya kumrejea ndani ya kipindi cha eda.
Ikikutoka ya tatu huna haki tena, ni mara mbili tu. At-talaqu, talaka inayomruhusu mume kumrejea mkewe, maratani, ni ile inayotuka mara mbili kwenye maisha yenu ya ndoa. Mara mbili mmeshaachana, naweza kurejea. Baada ya mara mbili, fa imsakum bima'rufin, kama mnatakana mchunge, mukae kwa wema, msirejeshe magomvi, msilete chokochoko, msisababishe kuja kutoka ya tatu. Kama mnatakana mchunge, mukae vizuri, bimarufin, kwa wema. Kama hamtakani kweli kweli, hii ya tatu, au tasrihum biihsani, mtengane kwa ihsani vile vile. Maruf, mukae kwa wema, kila mmoja anajua haki na wajibu wake, akae kwenye nafasi yake, afanye vizuri, hiyo ndo maarufu. Na ihsani, mnapotengana usije kukawa kuna element za visasi na watu kuahidiana, nitakufanyishia, utanijua mie nani, mie nina kwetu, kama majini kwetu ndo alikozaliwa. Msitishiane usalama na amani, tenganeni vizuri tu, kila mmoja akaangalie upande mwingine. Hapa ndo hapawezekani nyinyi kukaa vizuri, basi tenganeni kwa wema, kwa ihsani. Sababu ya kushuka aya hii iliyokuja kuweka utaratibu wa talaka, anasema Shekhe, sababu nuzuli hadhihi alaya, sababu ya kuteremshwa aya hii, kana rajulu fil jahiliya, mwanamme wakati wa ujahilia, ilikuwa mwanamme wakati wa ujahilia, yutalliqu mraatahu ma shaa, anamwacha mkewe anavyotaka. Kana rajulu fil jahiliya, ilikuwa wakati wa ujahilia mwanamme yutalliqu mraatahu ma shaa min at-talaqi, anaweza kumwacha mkewe talaka anazotaka. Thumma yuraji'uha, halafu anamrejea kabla an yanqadhiya iddatuha, kabla eda yake haijaisha. Yani tangu huko wakati wa ujahilia Uislamu haujaja, ndoa zilikuwepo, talaka zilikuwa zinatokea na eda walikuwa wanakaa kwa mazingira yao ya wakati huo. Sasa mwanamume dhalimu, na kama mnavyojua wanawake wakati huo walikuwa hawana haki, hawatendewi haki. Mtu anadhulumu hata mwanawe aliyemzaa baina yake na mkewe, kwa sababu tu mwanamke anazikwa akiwa hai. Sasa huyo mama yake nyumbani naye haishi kwa amani. Kwa hiyo mwanamume akikerwa na mkewe wakati huo, akisema nitakutia adabu utanijua mie nani, alikuwa anampa adabu ya kumpa talaka. Akishampa talaka anakuwa si mkewe, kwa hiyo hampi haki zake kama ya jimai na zinazofanana na hizo. Anapoona eda inakaribia kuisha, anajua huyu anaweza kupata ruhusa ya kwenda kuolewa na mume mwingine, anamrejea ili awe mkewe, hapati kwenda kuolewa mke wa mtu. Akishamuweka kwenye ndoa, anamtwanga tena talaka, inabidi akae kwenye eda. Yani ni zoezi linalorudiwa bila ya ukomo wakati wa ujahilia. Walau talaqaha alfa marra, hata kama atamwacha mara 1000 na kumrudia, ilikuwa haina limit. Kana lahu alhaqu fi murajaatiha, mwanamme akimwacha mkewe hata mara 1000, wakati huo ilikuwa ana haki ya kumrejea tu. Kwa hiyo ni acha rejea, acha rejea, acha rejea. Hakukuwa na insafu, dhuluma ilikuwa imekithiri. Faamida rajulun limraatihi faqala laha, kuna siku moja tena ni baada ya Uislamu, maana hizi aya zimeshuka kwa Mtume Madina, Waislamu ndo sababu. Mtu mmoja Muislamu akaazimia kumtendea unyama huu mkewe. Faamida rajulun limraatihi, mtu mmoja Muislamu makusudi akakusudia kumfanyia unyama huu mkewe. Faqala laha, akamwambia nyumbani kwao mkewe, la awaiki wala adauki tahillina, kuanzia leo sikai na wewe kama mke na mume, sikupi haki yako ya ndoa, wala sikuachii ukatoka kwenye ndoa yangu ukawa na fursa ya kwenda kuolewa na mume mwingine. Nitakufanyia hivyo maisha.
Kadhi huyo wa nyumbani ndo keshatoa hukumu. Qalat, yule mwanamke akamuuliza mumewe, una maana gani? Wa kaifa, utafanya hilo kivipi? Nisiwe mke wako wala sijaachika, kivipi? Qala, huyu bwana akasema, utalikuki, nitakachokifanya ninakupa talaka. Fa idha dana madhiyu iddatuki, utakapokaribia muda wa kumaliza eda yako, rajatuki, ninakurejea. Kwa hiyo nikiwa nimekupa talaka, wewe sio mke wangu. Nikiona eda inaisha, ninakurejea uwe mke wangu. Ukishakuwa mke wangu nakupa tena talaka, uwe sio mke wangu. Eda ikikaribia kwisha, ninakurejea uwe mke wangu. Nitalirudia zoezi hili maisha, we uwe si mke wa mtu wala huko huru. Fashakatil mar'atu amraha, huyu mwanamke kwa sababu ndo Uislamu upo na kiongozi wao ndio anayepelekewa kesi zote, Mtume alikuwepo. Mwanamke huyu akenda akashtaki linabii sallallahu alayhi wasallam, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kwa Mtume akenda mashtaka, Allah humletea ufumbuzi. Mwanamke aliyeahidiwa adhabu hiyo akenda akalalamika shida hii kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa anzalallahu, ndiyo maana Allah akateremsha hii hukumu, akaweka sharia, atalaqu marratani, kuanzia sasa talaka itakayokuwa inamruhusu mume kumrejea mkewe ni mara mbili tu, na mara ni kitendo cha kuitoa hiyo talaka akawa si mke wa mtu, halafu ndani ya eda mume akaamua basi ninakurejea. Kikifanyika hiki, kuacha na kurejea kwenye maisha ya wawili hawa ya ndoa, wanahesabika wameshaachana mara moja. Mara ina mwanzo na mwisho. Kama katoa talaka halafu kabla ya eda kuisha akarejea akawa ni mkewe, inahesabika ndani ya maisha yao ya ndoa wameshaachana mara moja. Hiyo ni mara moja, kuacha na kurejea. Yakaja yakatokea tena magomvi, mume akatoa talaka halafu akaamua kurejea kabla ya eda kuisha, anayo haki ya kufanya hivyo kwa mara ya pili. Hiyo itahesabika ni mara ya pili kwenye maisha yao ya ndoa wameshaachana. Sio ile kukaa ukamwambia nishakuacha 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 nishakuacha, mtu akawa anahesabu maneno, leo kamwacha talaka saba. Hakuna talaka saba, kamwacha tatu za mpigo. Wakati Mtume yuhai, kaja Abubakari baada ya kufa kwa Mtume, akakaa na Omar muda mchache baada ya kuondoka Abubakari. Hukumu ya mambo haya ilikuwa inahesabiwa hivyo, lakini wakati huu Uislamu ulikuwa unapanua mipaka yake. Wanaingia watu kwenye Uislamu kutoka kwenye majimbo yenye tamaduni tofauti. Ubabe na jeuri za wanaume ulikuwa umezidi. Kesi zinakwenda kwa Umar ibn al-Khattabi, huyu kaachwa talaka tatu za mpigo na huyu kaachwa talaka tatu za mpigo, lakini baada ya talaka tatu mumewe anamtaka mke na mke anamtaka mumewe. Sasa hapa vipi? Omar akasimama kuhutubia, akawaambia, mara zote tunakufundisheni utaratibu wa kuacha. Huu utaratibu tangu Mtume yupo, kakaa Abubakari. Kwa nini mnakuwa wakorofi wanaume siku hizi? Omar naye mnamjua ni mtu kidogo ana maamuzi. Akasema, kuanzia sasa atakayenijia kati yenu kamwacha mkewe kwa mtindo huu, akinijia kamwacha talaka tatu za mpigo, nitazitambua ni tatu kweli. Alitaka kuwakomesha wasifanye, maana kama humtaki hiyo hiyo moja tu mwache, halafu usimrejee tu, mwache, mpe huduma mpaka zile siku ziishe. Zikiisha ndo mnaambiwa mtengane kwa ihsani, huyu akatafute riziki upande mwingine na wewe ukatafute riziki upande mwingine, msitengeneze madhara. Hiyo hiyo moja inatosha kama humtaki. Hichi kipindi cha eda ni cha kukupimeni uwezo tu, munaweza kutengana kweli? Halafu huyu mke hana haki ya huyu mwanamme tumboni mwake kwamba hana mtoto. Kuna sababu za kuwekwa hiyo faradhi ya eda. Na mara mbili inawezekana hasira zimemsukuma mwanamme akafanya maamuzi baada ya kukasirika, akapewa na fursa hiyo mara ya pili. Haya, na mara ya pili kama ilikuwa ile ni accident, hasira zimekupelekesha, Uchunge tena usije ukafanya jambo hili tena. Ikitokea mara ya tatu haina excuse. Mmefahamiana eh? Lakini hizi aya huku mbele zitatoa ufafanuzi wa kina juu ya hilo. Kwa hiyo sababu ya kuwekwa limit ya talaka ni kwamba kulikuwa kuna jeuri wakati wa ujahilia, wanaume wanafanya dhulma, kuwadhulumu wanawake. Allah akaweka mpaka, sema ni mara mbili tunaruhusu. Kama hiyo moja ilikuwa bahati mbaya, hasira zimekupelekesha, mara ya pili uchunge tena kama unamtaka. Unatakiwa ukomae, uwe na ujasiri na uvumilivu. Yakikushinda, fanya maamuzi ya kweli ya dhati, muachie tu. Mara wengine kweli hawadhibitiki, humwezi. Ukikaa naye dini yako itakuwa mashakani, na dini ndo kipaumbele. Sasa ameruhusu Allah, ikibidi talaka itoke, lakini isiwe kizembezembe tu kama wanavyofanya watu, maamuzi ya ajabu ajabu. Kwa hiyo ndo sababu ya kushuka aya iliyoweka limit ya talaka, at-talaqu marratani, talaka ambayo ataruhusiwa mume kumrejea mkewe ni ile itakayotolewa mara mbili kwenye maisha yao ya ndoa. Marratani, mara mbili. Kaacha kabla ya ida kwisha, ana haki ya kurejea. Akirejea inahesabika mara moja kwenye maisha yao ya ndoa, wameshatengana. Wakaja wakakosana tena, wakakurupushana, akiacha anayo right ya kurejea kabla ya ida kwisha, lakini awe na tahadhari isije ikamtoka ya tatu. Ikimtoka ya tatu haina rejea tena. Mara mbili ndo zimeruhusiwa. Mnanifahamu? Tena sitaki baada ya hapa mkaniuliza sasa wale wanaoacha tatu kwa pamoja. Msiniulize, mshafahamu nilichosema, sawa? Haya, atalaqu marratani, talaka anayoruhusiwa mume kumrejea mkewe ni mara mbili tu. Baada ya mara mbili, fa imsakum bima'rufin, wanandoa hawa washikamane kwenye ndoa yao kwa wema, wakae vizuri, wajirekebishe. Au tasrihum biihsanin, au kama ni kuachana basi waachane kwa ihsani. Yani at-talaqu al-mashruu alladhi yamliku bihi zawju raj'ata marratan, talaka ya kisheria ambayo mume anamiliki kumrejea mkewe ni mara mbili. Walaisa ba'dahuma, na baada hizo mara mbili hakuna tena ruhusa illa almuasharati bilma'rufi ma husni almuamala, isipokuwa wakae kwa wema na wafanye muamala mzuri katika kufarikiana kwao. Yani baada ya hizo mbili kama wanatakana wafanye muashara mzuri, wakae vizuri, wasije wakarudia tena makosa wakapandishana hasira. La, wakiona wote wawili au mmoja kati yao, mimi sina maslahi kwenye ndoa hii, basi waachane kwa ihsani isiyokuwa na visasi. Inawezekana mshazaa watoto, patatokea jambo kwa mke, ulikuwa una mahusiano mazuri na jamaa wa mke, basi ukialikwa harusi unakwenda, ndio ihsani. Kuna shida unaenda kusaidia, uwezo ukiwa nao. Usipoteze kila kitu ukatupa kila kitu, hapana. Ihsani ni jambo muhimu. Kilichovunjika ni mahusiano ya ndoa tu kati yako na huyu mmoja, lakini ule undugu wa Kiislamu, udugu wa kidini upo, unatakiwa ufanye wema kama kawaida. Baada ya mara mbili hizo. Au tasrihum biihsanin, au haiwezekani kuishi vizuri, basi mtengane kwa ihsani. Bi alla yadhlimuha, kutengana kwa ihsani ni kwamba mume asije akamdhulumu huyo mkewe, min haqiha, katika haki zake, shay'an, asimdhulumu chochote. Wala yadhkuruha bisuin, wala mume aliyemwacha mke hatakiwi kumtangazia mabaya yake, yule si mwanamke yule ana hivi ana hivi ana hivi, hapana. Hayo ni katika jumla ya ihsani. Kausha tu mwanangu, sema riziki imekwisha, inatosha. Umefahamiana? Usimtangazie mabaya yake ukamwaibisha, watu wengine wakashindwa kwenda kuchukua mzigo. Wewe mpambe, ni mtu mzuri sana na hivi, lakini riski imekwisha basi.
Wala yunafiru nasa anha, asitengeneze mazingira ya kukimbiza wachumba wasende. Wewe ukitengeneza mkwala ukawatisha watu, yule bwana sijui kama unaweza kukaa naye, hiyo haitakiwi. Umefahamiana eh? Ihsani ni kwamba wewe ficha mabaya yake yaliyokuudhi wewe, pengine akienda mwingine yale yaliyokuwa yakitokea kwako hayatotokea, watakaa vizuri. Usivunjie heshima mtu ukamsengenya ukamtangazia mabaya, Allah hataki. Wala yahilu lakum, wala si halali kwenu nyinyi wanaume, an taakhudhu mimma ataitumuhunna shay'a, nyinyi wanaume mnapowaacha wake, si halali kwenu kuchukua chochote katika vitu mlivyowapa. Kabla ya kuingia kwenye ndoa mlikuwa mna mapenzi, kakuvutia, umempenda, ukampa vijizawadi, umedaiwa mahari ukatoa mahari ya kutosha. Sasa ukimwacha usimwambie unaniwekea hapa kila changu, toka wewe mwenyewe tu. Hapana, si halali kwa mwanamme kuchukua chochote kwa mkewe baada ya kumpa talaka. Usimnyang'anye vitu, ulimpa kwa mapenzi, mwachie aendelezee maisha yake mapya. Wewe kufanya hivyo unaabudu, ujue utalipwa kheri yako kwa Allah. Ndio ihsani hiyo. Mmefahamu eh? Mnatengana lakini kwa ihsani. Wala yahilu lakum, wala si halali kwenu wanaume, an taakhudhu, kuchukua, mimma ataitumuhunna shay'a, katika vitu mlivyowapa wake zenu wakati mnawapenda, musichukue chochote mkiwaacha, msiwanyang'anye kitu. Yani la yahilu lakum, si halali kwenu, ayuhal azwaji, enyi wanaume waume, si halali kwenu enyi waume, an taakhudhu mimma dafa'tum ilaihinna, kuchukua vitu mulivyowapa, minal muhuri, katika mahari, shay'an, msichukue chochote. Sambie kota kutoka hapa nipe mahari yangu. Sasa vingine wewe unaweza kumrejeshea walau qalilan, hata kudai kidogo usidai. Allah atakupa nyingine, utapata za kwenda kumuolea mwingine. Msichukue chochote katika mlivyowapa vya mahari, chochote. Na hata hiba, manake ukitoa hiba ukamtunukia mtu kitu, umiliki umeshahama kwako, umekwenda kwa uliyempa, si umemgaia mwenyewe? Sasa utamrudia chongo vipi? Chake. Ushamgaia mtu kitu ni chake, ana haki ya kufanya tasarufu anavyopenda. Msimnyang'anye chochote katika mlivyompa. Illa an yakhafa, isipokuwa mnaweza mkachukua chochote watakapoogopea hawa wawili kwenye maisha ya upweke na kutengana, watakapoogopea alla yuqima hudud Allah, hawawezi kusimamisha mipaka ya Allah. Mipaka ya Allah ni mambo aliyoharamisha, ndiyo eh? Wahimallahi maharimuhu, mipaka ya Allah ni mambo aliyokataza. Kuna msemo maarufu hapa Uswahilini unatumika, yule wamevunja msikiti wamejenga kanisa. Mnafahamu huo msemo? Wamevunja msikiti wamejenga kanisa, yaani ndoa wameivunja, lakini bado wana mahusiano, wanakutana sehemu sehemu na wanarithishana kama kawaida. Likiogopewa hili, hawa wana watu wanatakana bilisi tu. Basi kama huyu bwana hana asbabu ya kwenda kuolea mke mwingine, anaweza akadai awezeshwe. Na huyu bibi vile vile inaweza ikatengenezwa mazingira akatafutiwa mume mwingine, huyu akakaa kwenye kifungo cha ndoa nyingine, na huyu akakaa kwenye kifungo cha ndoa. Wasije wakajenga kanisa baada ya kuvunja msikiti, na haya huwa yanafanyika. Nifahamiana eh? Yani illa an yakhafa zawjani, kutoa chochote au kuchukua chochote kwa mke inawezekana kikaruhusiwa pale watakapoogopea wanandoa wawili hawa, sual ashara, mahusiano mabaya. Ibilisi akishatoka anawajengea mapenzi tena nje ya ndoa, wanakutana baba nani hii, baba nani hii, mama nani hii, si unajua shetani tu, lakini mimi bado roho yangu yote iko kwako. Wanafanya kila kitu huko foro na kwengineko. Umefahamiana eh? Ikiogopewa hili, maana nalo ni baya, basi si tatizo kudai kuwezeshwa, kila mmoja kati yao akafanya ndoa nyingine, akahifadhi heshima yake na akaacha kufanya mambo ya maasi. Wa alla yaraiha huquqa zawjia, watakapoogopea kwamba hawawezi kuchunga ile haki ya kindoa allati amara Allahu ta'ala biha, ambayo Allah ameamrisha. Pengine mwanamke ana vituko, mume anamtaka mkewe, lakini akiendelea kukaa naye, kama nilivyosema mwanzo, dini yake itakuwa mashakani. Huyu mume kumkosa hawezi, uwezo wa kuoa mwingine hana, basi anaweza akadai awezeshwe akaoe mke mwingine, adhibiti matamanio yake, aweze kuchunga haki za ndoa kwa mke mwingine mpya. Kama halikufanyika, hawa ndo kweli wanaweza wakaja wakajenga kanisa baada ya kuvunja msikiti. Fa in khiftum alla yuqima hudud Allahi, mutakapoogopea kwamba wanandoa hawa hawawezi kuisimamisha, yani kuiheshimu mipaka ya Allah, fala junaha alaihima fi maftadat bihi, hapata kuwa na kosa kwa wote wawili, hapati dhambi mwanamme wala hatopata dhambi mwanamke kwa kile ambacho mwanamke atajitolea fidia. Mimi bwana, achana na mimi, chukua hichi kaoe mke mwingine, itakuwa sio kosa, kwa sababu kuna jambo baya linaogopewa, dawa yake wakaona wafanye hivyo. Lakini kwenye mazingira ya kawaida, mwanamme uwezo unao na unataka kuoa mke mwingine, kaoe tu mke mwingine, usimdai huyu, ndo ihsani hiyo. Yani fa in khiftum su'al asharati, mutakapoogopea mahusiano mabaya bainahuma, kati ya hawa watalaka wawili hawa, mkaogopea hawa watatengeneza mahusiano haramu. Wa aradati zauja, na akataka huyu mwanamke an takhtalia binuzuli an mahariha, mwanamke akataka mimi ndoa na mwanamme huyu siitaki tena, siwezi, kwa hivyo nitatoa baadhi ya mahari aliyonipa nimrejeshee akaoe mke mwingine. Kama sababu ni hiyo, itakuwa sio tatizo. Au yadfa'u shay'un min almali lizawjiha, au mwanamke akaamua mwenyewe kwa sababu kama hiyo kutoa mali fulani akampa huyu mumewe akatengeneze maisha ya ndoa nyingine, itakuwa sio kosa kwa wote wawili. Aliyetoa hana kosa na aliyepewa hana kosa kwa mazingira kama haya. Hata yutalikuha, anampa mwanamke mumewe mahari ili amuache. Mimi bwana sikuishi na wewe, siwezi tena, naomba basi tusameheane tu, hii kaoe. Fala ithma ala zauji, hapata kuwa na dhambi kwa mume kupokea huo mshiko, fi akhdhihi, kuchukua hiyo pesa, wala ala zaujati, wala hakutokuwa na kosa kwa huyo mwanamke aliyetoa, fi badhlihi, katika kutoa kwake. Tilka hududullahi, hiyo yote ni katika mipaka ya Allah. Hiyo yote mnayoelezewa ni katika mipaka ya Allah. Kaweka utaratibu huo, fala ta'taduha, tafadhalini musikiuke mipaka ya Allah. Unapoambiwa hapa mwisho, komea hapo hapo, usivuke ukenda mbele. Hili halitakiwi, liheshimu kama lilivyo, usifanye ufundi wako. Tilka hududullahi, hiyo ni mipaka ya Allah. Fala ta'taduha, tafadhalini msikiuke mipaka ya Allah. Hadhihi alahkamu, hukumu hizi mnazofundishwa hapa, alazima, ambazo ni tukufu, min atalaqi warajati, kuanzia kuacha talaka au kurejea mke aliyepewa talaka, walkhul'i, au utaratibu wa mke kujivua kwenye ndoa kwa kumpa mwanamme chochote, wa ghairiha, na mambo mengine. Hiya sharai'ullahi wa ahkamihi, hizi ni sharia za Allah na hukumu zake. Fala tukhalifuha, tafadhalini musiziendee kinyume, msifanye tofauti na hivi mnavyoelekezwa. Wala tatajawazuha, musiikiuke mipaka hii, ila ghairiha, mkenda mkafanya mambo kwa utaratibu mwingine. Na kuna ndoa ya kidini, kuna ndoa ya bomani, kuna ndoa ya kimila kwenye makabila ya watu, kuna ndoa ya hivi. Kama wewe ni muumini, utaratibu wa dini umekunyooshea maelezo, fata hivi na ufanye hivi, usikiuke ukauacha wa dini ukenda ukafata chenginecho, labda kwa kukimbilia unafuu huko unakokwenda. Mimma lam yushari'uhu Allah, msifate taratibu nyingine ambazo hazimo kwenye sharia ya Allah. Hajakwambieni Allah mfanye hivi. Waman yataadda hudud Allahi, na mtu yoyote kati yenu atakayekiuka mipaka ya Allah, Anayefanya taratibu kinyume na hivi, faulaika humu dhalimun, hao ndio waliodhulumu nafsi zao, na kama wamedhulumu nafsi zao watastahiki adhabu. Man khalafa ahkam Allahi, mtu yoyote atakayehalifu hukumu za Allah, faqad arrada nafsahu li sakhti llahi, atakuwa amejipeleka mwenyewe kwenye chuki za Allah, amesababisha achukiwe na Mola wake yeye mwenyewe. Wa huwa min adh-dhalimin, kwa maana hiyo atakuwa ni katika watu waliodhulumu nafsi zao, almustahiqina liliqabi shadid, wenye kustahiki kupewa adhabu kali. Hiyo ni mipaka mmewekewa, msije mkakiuka hiyo mipaka, nendeni kama mlivyopangiwa. Atakayekiuka mipaka, atakayeacha utaratibu huo, huyo kadhulumu nafsi yake mwenyewe, kajipeleka kwenye maangamizi, asije akamlaumu mtu. Hao watakuwa wamedhulumu nafsi zao. Wa tilka hududullah, tilka hududullah, hiyo ni mipaka ya Allah. Fala ta'taduha, musikiuke basi mipaka ya Allah. Waman yataadda hududallahi, na yeyote anayekiuka mipaka ya Allah, faulaika humu dhalimun, hao ndio waliodhulumu nafsi zao. Kwa hiyo kwa leo tutashia hapo, tutakuja kuendelea kwenye aya inayofuata darsa ijayo insha Allahu taala. Wa ala hadha alqadri yaqifu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh.
Naam.
Hai.
Ngoja kuna jingine huko limetangulia.
Hapo alipoenda
Zinahesabika zote mbili. Ile ya mwanzo ambayo ilishaenda ukaoa tena inahesabiwa, mwanamke ndo huyu huyu na mume ndo weye weye. Huyu kwenye maisha yenu hii itakuwa ni mara ya pili inahesabika. Umenifahamu? Halafu kuhusu talaka ni jambo la kisheria. Unapoitoa ni vizuri pakawa na mashahidi, kwa sababu mkijifanyia tu wenyewe wa pili itatuka talaka, lakini anaweza akafungua kesi mahakamani akakanusha kabisa hicho kitu hakijatendeka, mimi hajanacha mume wangu. Kadhi akahitaji ushahidi. Kwa hiyo kwenye sura Talaki kule imezungumza wazi, wawepo mashahidi mnapoachana na wawepo mashahidi mnaporejeana. Pakaja pakazuka mzengwe, basi wanaweza wale wakatoa maelekezo, alimrejea mbele yangu na mie nipo, huyu tu mkorofi huyu. Wallahu aalam. Naam bwana.
Bismillahirrahmanirrahim. Kuna jambo linanitia mashaka kidogo. Kuna aya ama hadithi inasema haoleki mwanamke mpaka ateremshe kilichomo tumboni. Je, katika wanawake hawa kuna mwanamwali alotiwa ujauzito au mjane alotiwa ujauzito au mwanamke ambaye kafiwa na mumewe anao ujauzito? Katika hawa ni nani ambaye haoleki mpaka ateremshe kilichomo tumboni? Hilo mosi. La pili na la mwisho, kuna mtu kamwacha mke kwa kufuata taratibu zote za kisheria, kamwambia nataka ukae eda hapa, masurufu yako haya hapa. Baada ya siku tatu nne, mke akamwambia siwezi mimi kukaa eda hapa, itabidi niende kwetu, sababu sijazaa na wewe wala hapa mimi sina mtoto. Je, huyu bwana atakapoondoka huyu aliokuwa mkewe atakuwa na haki ya kumhudumia tena wakati yeye mwenyewe anataka kuondoka?
Haya, mwanamke mtu mzima kama kaachwa na mume wake au alishakaa kwenye ujane kwa muda mrefu akapata mimba yake peke yake, akatokea mume kampenda akataka amuoe, huyo ana ujauzito, akasema mimi nitalea. Hili ni suala la kisheria, mahala pake ni kupelekwa kwenye mahakama ya kadhi. Mahakamani kuna watu wataalamu watawahoji masuala yanayoridhisha mpaka wajikinaishe, alafu watatoa maamuzi, kwa sababu mimba ina muda wake mfupi na muda mrefu.
Inawezekana huyu kaachwa, alikotokea huko alikuwa na ujauzito haujabainika tu. Sasa kama alikuwa na ujauzito haujabainika, huyu ni mwanamke yuko kwenye eda ya mume wake yule wa kwanza. Haruhusiwi mwanamke kufunga ndoa akiwa yuko kwenye eda, na kuposwa ni haramu. Sasa sisi hatujui, lakini kwa sababu haya ni masala ya kisheria, hizi ujue ni sheria. Pahala pazuri pa kutafsiri sheria ni mahakamani kwa kadhi. Sisi tutakuwa tunafanya sabaganga tu. Kwa hiyo hilo swala linapelekwa panapohusika, kuna watu wataalamu wamesomea, hiyo ndo kazi yao, watawahoji wahusika wote, alafu watatoa maamuzi yanayofaa. Lakini kwa mtoto mwari yuko kwao kwa wazee wake, hajaolewa wala hawajui kwamba huyo ana mahusiano na mtu. Hili wametofautiana wanawachuoni hawa tuliowataja hapa mwanzo. Kama Imam Shafi kasema mimba ya mtoto mwari msichana, hii si mimba, ni mzigo tu kajibebea mwenyewe. Maana mimba kwenye Uislamu itokane na baba kanuni, huyu hajaolewa. Kwa hiyo muoaji akitaka ataoa, hakutaka anaachana naye. Sawa sawa, anaweza akaoa na huo mzigo, maana ni mzigo tu kabeba mwenyewe. Au akakubaliana basi subiri kwanza ushushe huo mzigo wako, alafu nitakuja kuchukua mimi. Haya ni masala ya maelewano baina ya hizo pande mbili kwa mujibu wa Imam Shafi. Lakini kuna wengine, madhehebu mengine wanasema haifai kabisa mwanamke ambaye kafanya hili jambo kwenda kuolewa, hata kama yule aliyesababisha ujauzito ndio huyo huyo anayetaka kumuoa. Na hadithi hizi pia wanazo watu wanasema la sifaha baada nikah, la nikaha baada sifaha. Mtume amesema haruhusu, hapendi watu kuonjana kwanza halafu ndo wakaoana. Sasa kama Mtume kalikataa, basi huwezi ukasema nahalalisha mahusiano yangu, mwanzo nilifanya ya haramu, sasa hivi nafanya ya halali. Kwa hiyo hapa kuna tofauti kati ya rai za wanawachuoni mujtahidina, wallahu aalam. Wewe utafata ipi? It's a matter of your own choice. It's none of my business. Haya.
Na yule ambaye hataki kukaa eda kwake na ameshatoa masurufu kila kitu, anasema mimi hapa siwezi kukaa, kaambiwa kisheria unatakiwa ukae, hizi fedha, hiki chakula kimalizika, endelea kukuhudumia, maliza eda yako hapa. Yeye kasema mimi siwezi kukaa hapa, sina ujauzito wala sina mtoto. Je, akiondoka huyu bwana alomwacha atapaswa kumhudumia anapokuwa hayuko pale?
Kwenye Suratu Talaka hili swala limezungumzwa kwa maneno ya wazi kabisa. Allah amesema la tukhrijuhunna min buyutihinna, hivyo mkiwaacha nyinyi waume pamoja na kuwa mmewachukia, musiwatoe kwenye majumba yao hayo mliokuwa mnaishi nao. Nyinyi msitumie nguvu zenu au amri zenu mkaambia toka, fungasha utoke. Allah kakataa. Wala yakhrujna, wala nyinyi msiwaruhusu kutoka watakapotaka wenyewe. Mie ushanacha hapa sikai, msiwaruhusu kutoka illa an yatina bifahishati mubayina, labda tena wakiamua kufanya fahisha ya wazi. Na neno fahisha lina maana pana na nyingi. Moja ni kuchukua madaraka mikononi, akasema hapa hapa niweki, mimi natoka. Maana wanawake ni viumbe wa ajabu. Katika mazingira ya kawaida, mko ndani usiku, atasema kwenda chooni, anaogopa, nipeleke mme wangu. Unajitoa kitandani unampeleka chooni. Lakini likitokea hilo usiku wa saa 6, 8 anatoka peke yake, kabeba na vitu, haogopi hata kuibiwa huyo. Sasa hii ni katika fawahish vile vile, yani kaasi amri ya Allah, kaasi amri ya mume wake, kajichukulia maamuzi mikononi mwake, huyo katoka. Sasa wewe utamfanya nini? Mkaja mkakutikana mitaani mnasokotana, unakuja kupewa ubakaji. Hasa kwenye siku zetu hizi za sasa, kesi inakuja kwako. Hasa mwachie mwenyewe akiamua kufanya hivyo, kutumia nguvu, lakini huduma umpelekee. Suala la jukumu lako la kumpelekea huduma kwa kipindi hichi lipo pale pale huko alikokwenda. Huwezi kwenda kila siku. Siku hizi mna miamala ya kimtandao, mrushie tu kwenye hizi pesa 30,000 ya mchele na dagaa. Lakini baada ya siku 3 ndo utaniona hizo, utumie siku 3, maana ndo umeambiwa bil maarufi. Umefahamiana? Utamhudumia kwa kadiri ya uwezo wako, wallahu aalam.
Nimefahamika?
Niliuliziwa, sio mimi, niuliziwa.
Ha? Haya. Shekhe, na wewe una jengine? Haya, naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sauti kidogo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, kuna wanandoa walioana, lakini kwa bahati nzuri au mbaya wakawa mume anamwendea kinyume mke wake. Baada ya kuwa akimwendea kinyume mke wake, yule mtoto wa kike hakuweza kuvumilia na jambo lile, akalipeleka kwao kwa wazee wake.
Yaani anachepuka kwa lugha ya mjini. Naam.
Baada ya kulipeleka mtoto wa kike yule jambo lile, akaitwa bamkwe wa watu yule. Alipoitwa akaambiwa, hili jambo unalolifanya sisi haturidhiki nalo, na mke wako kaja kukushtaki, kaja kushtakia hili jambo. Akakiri mtoto wa kiume yule kama kweli mimi niliteleza kweli kwenye jambo hili, lakini sitorejea. Lakini huku mtoto wa kike aliposhtaki anasema hili jambo kila siku mimi ananilazimisha, na leo si mara ya kwanza wala ya pili, mmeona sasa atanifanya mtango, sasa iwe unaendelea siku hadi siku, na ndio maana nikaja kujiorodhesha.
Utaleta huko.
Kwa hiyo akakatazwa baada ya kuorodheshwa lile shtaka lile, akakatazwa akasema mimi nakubali nimekosa na sitorejea tena. Lakini walii wa mtoto wa kike akamuuliza, je, endapo utarejea tena huyu mwanangu awe kashaachika? Akajibu ni sawa, awe kashaachika. Pale pale akamlazimisha kutoa ile talaka, akamwambia basi tamka hivi ili niamini na nijiridhishe kama hutorudia tena. Tamka fulani binti fulani, na natamka kwamba nitakaporejea jambo hili wewe si mke wangu tena. Na yule akatamka vile. Baada ya kutamka wakaondoka. Lakini lile jambo alirejea yeye, lakini akiwa hana lengo la kuwa anamuacha ule mke wake kwa njia ile ya kulazimisha.
Aliona hatajulikana mwenyewe siri yake.
Ewa. Lakini mtoto wa kike akaja akasema, baba yule mkweo karudia tena yale machafu yake. Je, talaka hii inakuwa vipi?
Hiyo talaka kama kweli kafanya inakuwa imetuka, inaitwa ni talaka ya kutundukia, lakini haiwezi kuhukumiwa kuwa ni talaka mpaka ipatikane ithbati. Inawezekana huyu bibi tu ivu wake naye mwenyewe katengeneza picha ya kuchora akafanya ushahidi wa mazingira, lakini yule bwana hajafanya hilo jambo. Sasa itakapokuwa kalalamika ili suala linaendelea, lazima atoe uthibitisho.
Aitwe tena yule mtoto wa kike.
Huyu mtoto wa kike lile analodai limefanyika, atoe uthibitisho uliokuwa hauna shaka. Akitoa uthibitisho wakathibitisha watu kweli huyu jamaa anafanya, ni talaka tayari. Si ikawa ni chuki yake tu mwenyewe na hasira yake, anabuni picha. Manake na wao ni mabingwa na kutengeneza picha.
Ndio.
Wallahu a'lam. Uthibitisho ni jambo muhimu sana.
Sawa sawa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallina wa la mudillin. Silman li awliyaika wa harban li a'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba Wa hadha aljahd wa ilayka tuklan wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.